اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndiye aliyosema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi ndiyo ninayeweka kwenye ardhi hii kiongozi na mtawala. Kwa hiyo kazi ya kuweka kiongozi ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni ja'il, mimi ndiyo ninayeweka na wala sio mtu mwingine. Katika inni ja'ilun tunafaidika mambo haya: khilafatun mashru'atun wa khilafatun ghairu mashru'atin, yani kwamba tutafaidika kwamba kumbe kwamba utawala wa kisheria ni ule ambao kibali chake Mungu kakitoa. Kwa hiyo yote atakayedai utawala na hana kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, utawala wake utakuwa sio utawala wa nini? Kwa utakuwa ni khilafatun ghairu mashru'atin. Ndugu zanguni, kuna nguzo za utawala. Nguzo za utawala zinaweza zikawa nyingi, lakini muhimu ni hizo nne. Mtawala kwanza anahitaji sehemu, huwezi kutawala hewa. Swala la pili, jamii, kwa sababu lengo la utawala ni kucontrol jamii na kuiweka sawa. Lakini swala lingine la tatu, huwezi kutawala bila nidhamu. Ni lazima iwepo nidhamu itakayotumiliwa katika kuyafikia yale malengo ya kiutawala. Kwa hiyo nidhamu ni katika vitu asasi. Swala lingine ni swala la serikali, na ndiyo maana mtakuta katika Uislamu hakuna kitu ambacho Uislamu unakipigia kelele kama swala la nidhamu na swala la serikali. Serikali kwa nini? Kwa sababu nidhamu ikawepo, lakini kama hatuna serikali, ile nidhamu wote ifanye vipi kazi? Inakuwa ni vigumu. Huwezi kwenda kupanga sheria kwenye nyumba ya mwenzako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima uwe na serikali. Ukishakuwa na serikali sasa ndipo utaweza kuifanyia kazi ile nidhamu ipasavyo. Na hii ndiyo kazi aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika katika mji wa Madina. Moja katika mambo aliyoyaasisi, aliasisi dola ya Kiislamu ambayo iliyojulikana kwa jina la Daulatun Nabii al-Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam.